Mechi ya Yanga na Ruvu Shooting ambayo imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hii inakuwa ni mechi ya pili kwa mshambuliaji mpya wa Yanga Musonda ambaye amesajiliwa katika dirisha hili dogo. Watu wamekuwa wakimfananisha na mshambuliaji kutoka Simba ambaye pia naye amesajiliwa katika dirisha dogo, Baleke, ambaye kwenye mechi yake ya kwanza akiwa na uzi wa Simba ameipatia Simba goli la ushindi ambayo Simba ameondoka na pointi 3 Dodoma. Sasa mashabiki wa Simba wamekuwa wakimlinganisha na kutamba na Baleke. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital kutoka Yanga, amewajibu hao wote kwa ujumbe huu. Yeye ameposti picha ya mshambuliaji wa Yanga Musonda na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: well done Kennedy Musonda, amecheza vizuri na amejitahidi kadri alivyoweza kusaidia timu kupata matokeo. Anticipation yake imechangia goli letu la kwanza. Licha ya ugeni wake kwenye ligi yetu, ameonesha kujiamini na ameelewana vyema na wenzake licha ya kukaa nao muda mchache. Musonda ni mchezaji mzuri, tunafahamu na tulitarajia kuwa anahitaji muda kidogo, hasa ukizingatia amekuja dirisha dogo, hakuwa na pre-season na wenzake. Tunaheshimu sayansi ya mpira na tunatambua uwezo wake. Muda upo na nafasi ipo, ataonesha makubwa. Benchi la ufundi linafanya kazi yake kubwa na linaendelea kunoa wachezaji kupata kilicho bora. Musonda ni mchezaji bora ambaye tulimuhitaji sana kwa muda na atatusaidia sana. Hii ni nukuu ya mkuu wa kitengo cha digital Yanga Privadinho akitamba na Kennedy Musonda ambaye katika mechi yake ya pili akiwa na uzi wa Yanga hajafunga goli lolote. Watu wamekuwa wakimfananisha na mshambuliaji kutoka Simba Baleke ambaye katika mechi yake ya kwanza ameipatia Simba goli la kwanza akiwa na uzi wa Simba. Je, una mtazamo gani katika hiki? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.